Mpendwa msikilizaji unayenisikiliza, hapa unazungumza na Baraka Tumsime MUSHOBOZI, psychologist, na leo ningependa kukupa kipande cha maarifa kidogo ambacho kinaweza kikakusaidia kuweza kufikia malengo fulani. Na kitu ninachotaka kuzungumza leo ni faida ya maumivu. Mara nyingi sana huwa ni rahisi sana kujua hasara za maumivu, lakini pia watu kushindwa kutokuelewa zaidi faida ya maumivu. Na mimi leo ningependa nizungumze faida chache kati ya nyingi za maumivu. Yawezekana unapitia maumivu ama una maumivu ama umekuwa na maumivu yako, yako maumivu ambayo ni ya muda mrefu, lakini yako maumivu ambayo ni ya muda mfupi, lakini yote ni maumivu. Yako maumivu ambayo yanakuja kwa nguvu sana, ama yanapokuwa yakitokea yanatokea kwa nguvu sana, na kwa maumivu ambayo yanatokea kwa muda mdogo sana, ama kwa kutokuwa na nguvu sana. Na ya maumivu mtu anaweza akayapata katika namna yake ya kufikiri kwake, kuwaza kwake, lakini yako maumivu mengine ambayo yanatokana na ama yanajidhihirisha katika mwili, katika mfumo wako wa mwili, ama yanatokea katika mifumo ya mwili wako. Sasa nini faida ya maumivu? Faida ya kwanza ya maumivu, unapoona kuna maumivu, maumivu yana faida ya kwanza ambayo ni kumpa mtu taarifa kuwa mambo hayako sawa. Kwa hiyo faida ya kwanza ya maumivu huwa yanakueleza, ama ukiona maumivu yanatokea, maana yake yanakuambia kwamba mambo hayako sawa. Lakini faida ya pili ya maumivu ni kumfanya ama umshauri mtu kufanya utafiti wa kina juu ya hali isiyokuwa sawa inayomkumba. Kwa hiyo maumivu, faida yake ya pili ni kukushauri kufanya utafiti wa kutosha juu ya hali isiyo nzuri unayokuwa unaipitia. Lakini faida ya tatu ya maumivu ni kumuhimiza mtu kutafuta msaada. Ukiona maumivu pia yanatokea, ama ukiona una maumivu yawe ya muda mfupi au muda mrefu, maumivu mengine yanakuwa yanakutaarifu kwamba tafuta msaada kwenye hiyo hali ambayo unaona inakukumba. Kwa hiyo maumivu yana faida nyingine ya kukuhimiza kutafuta msaada juu ya mfumo wako wa mwili, ama juu ya afya yako ya mwili, ama juu ya afya yako ya akili. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Lakini jambo jingine la nne la faida ya maumivu ni kukueleza sehemu isiyokuwa sawa sawa, ama ambayo mambo yake hayaendi sawa sawa, ama kukueleza juu ya mfumo ambao hauko sawa sawa ili kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo faida nyingine ya maumivu ni kukueleza sehemu au mfumo au eneo ambalo haliko sawa ili uweze kulielewa na kuweza kulifanyia kazi. Lakini pia faida nyingine ya maumivu ni kumpa mtu nafasi ya kutafakari. Maumivu mengine hutokea ili yampe mtu nafasi ya kutafakari, na faida ya tafakari hiyo ni kumfanya mtu aweze kuboreka zaidi. Kwa hiyo faida nyingine ya maumivu ni kumfanya mtu kutafakari ili aweze kukua katika lile eneo na kuwa imara. Lakini pia faida nyingine ya maumivu ni kumuimarisha mtu. Maumivu yana faida ya kumuimarisha mtu kutokeza wazo jipya. Maana yake maumivu, faida yake nyingine ni kumfanya mtu haimarike. Kwa namna gani? Kwa kutokeza wazo la kufanya kitu kikubwa zaidi, la kufanya mambo mengine makubwa zaidi, la kufanya la kufanya vitu vikubwa vingine zaidi. Kwa hiyo haya ni maumivu ambayo pia faida yake nyingine mojawapo ni hiyo. Lakini pia faida nyingine ya maumivu ni kumsaidia mtu kuwa na shauku ya furaha. Faida nyingine ya maumivu ni kumsaidia mtu kuwa na shauku ya kupata furaha. Maana yake maumivu mengine huwa yanampa mtu nafasi ya kutafuta furaha. Lakini pia na jambo jingine la maumivu. Maumivu pia wakati mwingine maumivu hutumika kama sehemu ya kutengeneza faida ya taarifa. Maumivu pia hutumika kama sehemu ya kutengeneza taarifa mbali mbali. Kwa hiyo hizo ni aina chache za faida za maumivu ambazo leo ningependa kuzungumza na wewe. Kwa hiyo jitahidi sana kujua ni aina gani ya maumivu unayoyapata na yale maumivu ulionayo yanalenga nini. Unapoona panapotakiwa upate msaada, jitahidi kupata msaada mapema sana, kwa sababu maumivu yakija mengine yakawa yanahitaji msaada na usipate msaada kwa wakati, unaweza ukasababisha complication, usugu wa jambo, ama ukasababisha madhara zaidi ya hilo eneo, ama madhara zaidi ya hicho kitu, na mwisho wote ukajikuta kwamba ukazidi kuongeza sasa matatizo katika eneo lako. Kwa hiyo karibu sana uendelee kujipatia vitu tofauti tofauti vya kutosha kutoka kwa Baraka Tumsime MUSHOBOZI Psychologist, kuelewa mengi kuhusiana na ulimwengu wa saikolojia na ulimwengu wa uhusiano kati ya saikolojia na mwili wa mtu, lakini saikolojia na mahusiano yako, saikolojia na organization yako ulionayo, ama taasisi yako ulionayo, ama saikolojia na makuzi yako, saikolojia na familia yako, saikolojia na namna ulivyo, saikolojia na viwanda na mambo mengine mengi kuhusiana na saikolojia kwenye maeneo tofauti tofauti. Karibu sana, kutane na Baraka Tumsime MUSHOBOZI.